Mambo vipi? Hivi unajua kipindi ambacho industry ya blockchain ikijitafuta, kuna baadhi ya story ambazo zilikuwa zikitokea zilikuwa ni hatari sana, ambao unaweza kusema sometimes zilikuwa kama ni sacrifice, lakini zilikuwa hazijawekwa kuwa famous kiasi hicho, ambazo probably zingekuwa famous zingeweza kupunguza labda speed ya adoption ya mambo ya blockchain na ecosystem yake. Sasa ngoja nikusanue kitu kimoja cha kufurahisha, cha kuchekesha na kufundisha. Mwaka 2017 wakati Ethereum sasa imeweza kutambulika, inajulikana, watu wameshajua smart contracts zinafanyaje kazi, wakajenga maproject ya ICO kibao, yani watu wakawa wanakuja kwenye industry kwa speed sana kwa sababu ya smart contract ambayo ilikuwa implemented kwenye blockchain ya Ethereum. Moja kati ya changamoto kubwa ambazo zilikuwepo kipindi kile ilikuwa ni namna ya kuweza kumanage funds. Like mimi na fulani na fulani tumetengeneza kampuni yetu labda ya ICO, tumeanza ku raise funds. Sasa shida ikawa zile coin ambazo tunazikusanya labda bitcoin zetu, nani ambaye anatakiwa azicontrol? Sasa wakati wanafikiria hivyo, kwa sababu ilikuwa mtu anakuwa na access ya wallet ni mmoja, bwana mmoja kuita Gavin Wood, huyu jamaa bwana, yeye alikuwa ni mmoja kama kati ya makofounder wa Ethereum, akagundua kitu kinaitwa Parity Wallet. Sasa hii Parity Wallet ilikuwa inasaidia kutengeneza kitu kinaitwa multi signature. Bwana we. Sasa hii ilikuwa inasaidia kwamba kwa mfano unapokuwa unaandika zile memorandum kwamba pesa zitatolewa only if fulani na fulani wata sign, yani kwamba ilikuwa inaita multi signature kwenye kuexecute muamala mmoja. Shida kubwa ambayo ilikuja na hii Parity Wallet ni kwamba walitengeneza library hii moja, ina maana wallet zote duniani ambazo zilihitaji kutumia mfumo huu zilikuwa zinatengenezea ile contract yake kwenye library ile ile. Sasa siku moja kuna mwamba mmoja akachomoa betri. Huyu jamaa hajulikani anaitwa ni nani, ila username yake ya kideveloper alikuwa anajiitwa devops199. Huyu jamaa yeye katika curiosity ule akaanza kuchokonoa chokonoa kwenye blockchain ya Ethereum. Akakutana na Parity Wallet, akaicheki akaona, ah, mbona kama kuna initialization code naweza nikaiweka hapa. Katika curiosity yake ile, si kwamba alikuwa na lengo baya, akajaribu bwana, ikakubali ile library yote ikawa kwenye umiliki wake kwa muda fulani ule ambao alikuwa ameinitialize ile code. Akaona hapa nisije nikaharibu mambo, akasema ngoja nijaribu kitu kingine, akaigonga code ya selfdestruct. Ngingi bwana, si ikazima kila kitu, ikafuta ile library yote. Sasa ubaya kama nilivyokuambia, zile kodi za Parity Wallet zilikuwa hazikopi kwenye wallet tofauti tofauti. Unajua kilichotokea? Alifuta zile contract library yote, ina maana wallet zote ambazo zilijisajili kwenye ile contract zote zikawa hazina access na Ethereum zao zote ambazo zilikuwa kwenye wallets mbalimbali. Watu walikuwa na project ya ICO, makampuni makubwa, hata wale kina Gavin Wood wenyewe walishindwa kuaccess zile Ethereum zao. Na ubaya ni kwamba zile Ethereum zilikuwa zinaonekana zipo, ila ndo hawaziwezi kuziaccess kwa sababu ile alichokifanya kilikuwa ni smart contract, zilikuwa ni hakuna undo, kwamba ukiexecute ngoma ndo imeenda hivyo. Sasa kale kamsemo kwa kusema the funds are safe but not accessible ndo kakapata umaarufu sana kwenye community ya watumiaji wa ecosystem ya Ethereum. Na one of the very frustrating thing ni kwamba katika kufuta ile library contract ile ilisababisha Ethereum zenye thamani ya zaidi ya dola milioni 150 ziweze kulokiwa kwenye mawallet tofauti tofauti. Watu walikuwa na ma-ICO yao, yani kwa sababu ilikuwa wallet ziko nyingi, zote zimejidirect pale kwa ajili ya kutengeneza ile multi signature contract kupitia ile library ambayo ilikuwa ni hii, kulikuwa hakuna copy tofauti tofauti. Hii inakuwa considered kama moja kati ya ajali kubwa sana kwenye mambo ya blockchain. Sasa hii tunaita ni burning ya namna gani? Kwa sababu kumbuka, basically advantage ambayo ilipatikana kwa Ethereum project yenyewe ni kwamba hizi Ethereum zenye worth of 150 million US dollars plus haziwezi kuja kuexchangewa, ni kwamba zikauzwa, maana yake ni kama zimekuwa banned. Sasa what kind of banning is this? Anyway, it was an accident, lakini lengo ni kwamba nikujulishe kwamba makosa hutokea, lakini kama project imekuwa katika engo nzuri ya kuaminika, ina chance ya kusurvive hayo makosa na ikawa better version of it. Ndio maana updates lazima zitokee time to time na madeveloper lazima washirikiane kuhakikisha kwamba the best version of the project inakuja kila wakati. By the way, nikukumbushe tu tunapewa nguvu na Inkryptus Wallet. Hii ndio wallet sasa ya wajanja kwa sababu ni hybrid. Ukitaka accessibility yake ni web 2, lakini services zake ni web 3, zimekuwa integrated na inatoa access nzuri sana ambayo ni user friendly kwa mjasiriamali yoyote wa kidigitali ambaye anapenda kujenga portfolio zake za digital asset ambazo zimejengwa kwenye teknolojia ya blockchain.
Basi Inkryptus Wallet ndio jibu lako sahihi. Basi itembelee Play Store ama App Store au tembelea tovuti www.inkryptus.com, alafu soma details pale, jifunze, angalia all the details about the project. Lakini kama ukiona vitu ni vigumu, kumbuka tuko Ubungo Plaza, floor ya kwanza, ulizia ofisi za Dienacademy, njoo ujifunze. Alafu baada ya hapo utaiona potential ambayo inapatikana kwenye industry hii ambayo ina vitu vingi sana unavyovijua na usivyovijua, but all in all it's one of the very potential industry. See you next time. Don't forget to leave a comment.
Inkryptus, yeah, that's the shield I trust. Crypto real, no hype, no rust. Blockchain dreams built block by block, one wallet.